Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ambalo kwa hakika nipende tu kusema kwamba mnapambana kwa kiasi kikubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Aliyosimama kuliongelea jambo hilo kanipa dhima kubwa sana. Amesema kuna shilingi milioni 7 imepelea katika masuala haya ambayo anakusudia kujenga kituo chao cha elimu. Kwa hakika ni dhima nzito. Ni tamaa yangu kwamba kila mmoja wetu katika sisi basi Mwenyezi Mungu amwezeshe atoe kile alichojaliwa. Semeni inshallah. Na kwa Waislamu tukitaka jambo linawezekana, kwa sababu kuna mambo mawili ya msingi sana ambayo sisi tumepewa. Jambo la kwanza ni mali na nafsi. Na ndiyo maana tumehusiwa katika dini yetu pale ambapo tunaposwali basi kadhalika tunatakiwa napo tutoe. Wa mimma razaknahum yunfikun, wanatoa katika vile ambavyo tumewaruzuku. Ndugu zangu katika imani, hilo la kwanza. Lakini la pili, sisi ni ndugu zenu katika imani wa jumuiya ya JAI, Jamii ya Akhlaqul Islamia. Jumuiya hii sasa hivi tuna takriban miaka 14. Ilianzia katika maeneo ya Mwananyamala, Kinondoni, na alhamdulillah sasa hivi tumetembea takriban mikoa 22 Tanzania. Pia vile vile tukiwa na mkoa huu wa Pwani. Lakini pia shughuli zetu tukijaliwa kuzifanya katika mkoa wa Pwani, tukiwa tunazifanya Kibaha pale, lakini kadhalika tuko Mafia na Bagamoyo. Na alhamdulillah leo tuko hapa Mlandizi. Nadhani JAI ni maarufu kidogo kwa sasa hivi, inajulikana katika masuala mbalimbali. Lakini zoezi moja kubwa ambalo tunalifanya ni zoezi la utoaji wa damu. Huwa tunatoa damu, na alhamdulillah leo hapa tunao watoaji wa damu, kwa maana kwamba wanatualika tukiona hayo mahema yamewekwa, basi ni kwa ajili ya zoezi la utoaji wa damu. Basi usitoke hapa ndani, uhakikishe kwamba sadaka yako umetumbukiza hapa, lakini pia vile vile ukitoka kwa nje sasa, na nafsi yako pia vile vile uikandamize, kwa maana utoe damu hapo. Kuna mahema kwa nje, lakini kwa ndani pia kuna watoaji wa damu kwa upande wa ndani kule wameweka. Lakini zaidi kwa yote nipende kushukuru uongozi wa msikiti huu. Alhamdulillah, hakika wametupokea vizuri sana. Pamoja na kwamba ni muda mchache sana ambao tumewapa taarifa zetu, lakini wamezipokea kwa mikono miwili, na kwa uwezo wa Mungu nina imani sisi tutafanikiwa na lao litafanikiwa. Inshallah ningependa vijana wakapita tena na kofia hapa kwa taadhima ya wageni sisi, kwa sababu tumebeba dhima kubwa. Mmeisikia hapa Imamu anasema tuna dhima hiyo ya milioni 7, na sisi kadhalika tujaribu kuichangia hiyo. Hebu naomba mmoja angetoka na kofia yake basi akapita kwa mstari wa mbele mpaka mwisho kwa ajili ya hilo zoezi la uchangiaji. Kijana naomba usimame inshallah. Hebu simama, pita na kofia yako. Anzia kule tutembee. Jamani, toeni chochote kile ulichokuwa nacho. Tuhakikishe tumesogeza ile gurudumu. Lakini wale wanaotoka nje wahakikishe kwamba na wao zawadi ya damu wanaitoa. Ndugu zangu katika imani, tukiongelea masuala ya damu tunaweza tukawa tunastaajabu kwamba kwa nini watu wanatoa damu. Jamani, damu haina mbadala, na kutoa damu huo ndio ubinadamu. Damu haina kiwanda cha kutengeneza damu, na sisi sote ni mashahidi. Hakuna yoyote miongoni mwetu hajaguswa na swala la damu, kama sio kwa mkeo, kwa nduguyo, kama sio kwa nduguyo, kwa mwanao, kama sio kwa mwanao, kwa jirani yako. Hii ni jambo ambalo linatokea. Vijana tujitahidi, mikono yetu inyanyuke, tutoe sadaka, tupitie, tumtenze nguvu ndugu yetu anayopita, tutoeni sadaka zetu. Kwa kila kofia ikipita basi tuhakikishe tumedondosha chochote kilichokuwepo. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Na tunapotoa basi Mwenyezi Mungu anaturuzuku na anatuongezea zaidi. Jamani, damu habari yake ni kubwa. Nitakupeni kisa kimoja katika swala la damu. Kuna daktari mmoja wakati yuko katika utaratibu wa mafunzo kwa vitendo, siku moja tunafanya zoezi la kutoa damu pale Morogoro. Daktari alilia sana wakati anatoa ushuhuda wake. Alilia. Katika kujielezea daktari yule anasema yeye wakati yupo katika mafunzo kwa vitendo alijaliwa kumpokea mwanamama ambaye alikuwa anajifungua hospitalini. Jamani, sisi tunasikizana eh? Anampokea mwanamama ambaye anajifungua. Akampokea vizuri, mwanamama akaingizwa kwenye chumba cha kujifungua, mwanamama akajifungua vizuri bila sababu, bila shida yoyote. Lakini maajabu sasa, baada ya kumaliza tu kujifungua, basi yule mwanamama ikawa continuous bleeding, anaendelea kutoka damu kwa wingi. Sisi tunafahamiana. Kwenda kumpima, kwenda kuangalia rekodi zake, zinagundikana kwamba anatakiwa group O negative. Jamani, katika haya makundi ya damu ni habari nzito.
Mwenyezi Mungu ametuumba katika daraja, ndio maana tunatakiwa tunapokuwa tunaletewa jambo na wataalamu tulikimbilie. Kunayo magrupu takriban 6 kama au 7 ambayo yanajulikana. Kuna grupu B, B negative, B positive, kuna grupu O negative, positive. Huyo mama akawa na O negative. Bahati mbaya kuangalia hospitalini pale hakuna ile damu. Wameenda kwenye mkoa, damu hakuna. Damu ikawa sasa inatakiwa itafutwe katika maeneo ya Dar es Salaam. Wakati huo zoezi hilo linaendelea, wakihangaika, mwanamama bado anazidi kubleed. Katoto kachanga kazuri kametoka kanadai kunyonya. Mwisho wa yote yule mama damu imeteremka, lakini huwezi ukaamini, ikafikia sasa hakuna msaada wa damu isipokuwa mama apoteze uhai. Inna lillahi. Wakati katika mji wa raia wengi sana wamejaa, tupo wengi sana, tuna damu zetu nzuri. Ukipimwa mtu hapa sengine anasikia kichwa kinamuuma, kumbe damu zimemzidi. Unatakiwa ukatoe damu usaidie wanadamu wenzako, lakini hilo limeshindikana. Lakini mwanamama kule kisha kitoa kichanga kadri alivyoweza, alhamdulillah, ikapigana jihadi nzito, lakini anapoteza umauti, anapata umauti wakati wewe sasa unazidi kurelax na damu lako unalo. Ndugu zanguni, tuna dhima mbele ya Mola wetu. Lakini sio matukio hayo tu, liko tukio jingine pia kadhalika lilimgusa mtu wetu wa karibu kabisa. Anasafiri zake anakwenda Mbeya, akapata ajali. Ile ajali bahati mbaya gari wakati limebinduka mara ya kwanza, ya pili likamrusha nje, likaja likamlalia mguu wake mmoja ukamsaga, akawa anaendelea kubleed. Watu wote wametolewa kwenye gari, maiti ilikuwa ni moja na yeye mwenyewe yuko pale. Yeye mwenyewe watu wanamvuta, inashindikana kwa sababu gari limefanya nini jamani? Limemlalia. Akili ya haraka watu wanasema jamani, kwa kuwa mguu ushasagika, hebu tumkateni huu mguu ili tuweze kumuondosha pale. Hebu imagine hilo jambo. Na kweli ile akili kwa haraka watu wakatafuta shoka. Si tunafahamiana? Likaletwa shoka, likaletwa panga. Kienyeji mtu anakatwa mguu. Na yeye mwenyewe yuko radhi, nikateni mguu wangu. Jamani, ni kisa cha ukweli. Yule mtu pale pale kweli wakapiga, kakatika, kapiga, Mungu akajalia kweli mguu kakatika, wakaweza kumbeba pale, wanakimbiza. Kumbe maskini ya Mungu ameugusa ule mshipa mkubwa. Sisi tunafahamiana, damu ikazidi kutiririka. Anafikishwa hospitalini, anakata uhai, anatoa shahada yake, hali ya kuwa damu zimemwisha katika mwili wake. Jamani, ndugu zangu katika imani, sisi tunaofanya hii kazi JAI, tumekutana na matukio mengi, tumeshalia vilio vingi, na ndio maana tumekuja kuifanya kazi. Watu wanaweza kusema wanafanya kazi ya kiserikali, kwa nini? Hapana, hii ni kazi ya kibinadamu, lazima tuifanye. Ni lazima tuchukue nguvu kubwa tuweze kuifanya. Lakini pia nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru watu wa Pwani. Tunaye wanajai ambao wamejaliwa kutoa damu sio chini ya mara 73. Takbir. Ni jambo zuri sana. Kuna kijana ambaye nadhani leo tumefuatana naye, yule kijana ambaye ni mtoaji wa damu kwa mara nyingi, tunaye, tutakuwa naye hapa leo, katoa mara 73 na ameweza kutunukiwa cheti na Wizara ya Afya. Kijana, hebu karibu sogea hapa. Tunaye kijana ametoa damu mara 70 ngapi kaka? 72. Takbir. Sio jambo la mchezo, sio jambo dogo. Na ndio maana uongozi wa Damu Salama ukasema ikiwezekana tumwadhimishe pia na kijana yetu huyu, tumtenze nguvu kijana yetu huyu. Lakini watu waone ghera. Kuna watu hapa hawajawahi kutoa damu hata mara moja hapa. Kuna watu hapa wamejaliwa kutoa damu mara moja. Kuna wengine wametoa mara mbili, wengine mara tatu, wengine mara tano, wengine 10, wengine 20. Lakini hebu angalia kidume hichi mara 70. Takbir. Sio jambo la mchezo. Katika hamasa, ndugu zanguni, tumetoa mfano wa mama inteni, daktari wa mafunzo kwa vitendo, analia. Wakati tunaongea haya, ndugu zangu, tuendelee kutoa sadaka yetu. Turudishe kofia mara pili, Turudishe mara pili tena. Basi yule mwenye kupenda pia aje kuongeza hapa. Alhamdulillah, nawashukuru, alhamdulillah imejaliwa kuijaza hii kofia. Lakini na
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.